Big story leo inatoka kwa Chege Chigunda, Chege Chigunda kutoka TMK, maandishi matatu. Na anasema kwamba TMK wanaume halisi haikufa. Kilichotokea ni kwamba watu walifanya career zao kisolo, then kwa wale ambao kufanikiwa ndio hivyo mipango ya Mungu. So bado bana jamani, endelea kufanya kazi kama jinsi ambavyo ananyosha maelezo Chege kupitia E-News.
Game imechange, lazima tuende na timing na time na trend zinavyokwenda. Yeah, kwa hiyo tunafanya kimikakati. Yeah.
Kipindi ambacho mmekuwa mkifanya solo artist, kuna watu kama mliwasahau au walibaki hawakubebwa na gurudumu. Ina maana wale TMK ilikuwa inawabeba sana ama
Hamna mtu anayebebwa, yani mtu ni speed yake yeye. Yani unapokuwa watu wanafanya solo project unatakiwa nawe kuwa na speed. Mimi nikisema nasubiri kubebwa nitakuwa naiacha meli inaondoka alafu mimi nabaki bandarini. Kwa hiyo natakiwa kwenda na speed ya muziki unavyokwenda.
ile kundi lilikuwa na watu wangapi?
14.
Lakini watu ambao walikuwa wanasikika tunawajua jamani, Temba, Chege, KR kidogo. Hawa wengine?
Hiyo ni mipango ya Mungu, nani asikike nani asisikike. Sio mipango ya kundi wala sio mipango ya Chege wala sio mipango ya management. Hiyo haizuiliki.
Unadhani kwamba sasa hivi ngoma ambazo mnakuja nazo Wanaume Family zinaweza zika take over kwenye game ya Bongo kama ilivyokuwa zamani?
Of course, inategemea tu ni content gani imewekwa kwenye ngoma, na ngoma moja ikitoka ikifeli sio kwamba ya pili tena inafeli. Inaweza ikafeli au ikawin, vyote vinatokea.
Oh yeah. Kwa hiyo sasa hivi mko katika majaribio kuhakikisha kwamba kuna ngoma ambayo inafanya vizuri.
Hakuna majaribio, watu wanafanya. Yeah.
Mziki wa kundi watu wengi wanaamini kwamba haulipi na ndio maana makundi mengi yamevunjika Bongo na wameachana. Kufanya kwenu tena ngoma ya pamoja kama Wanaume Family inamaanisha nini?
Inamaanisha umoja.
Kwamba solo artist haijawalipa?
Inalipa, ndio maana tupo tunaishi, tuna drive, tunaishi kwenye majumba yetu na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisema ilipi inakuwa ni uongo, unakuwa unamkufuru Mungu ambaye amekupa kile kidogo ambacho kinaendesha maisha yako.
Tuseme ukweli Chege. Pesa ambazo umezipata ulivyofanya kama solo artist miaka mingapi na pesa ambazo ulizipata ukiwa TMK Wanaume Family nyingi, zipi ambazo ni nyingi?
Zamani sisi tulikuwa tunafanya muziki hamna hela. Kulikuwa hamna hela zamani, hela kidogo sana. Hela zimekuja hivi kipindi cha mbele. Kwa hiyo kipindi chote kilikuwa kina mafanikio, lakini kuna kuzidiana kwa mafanikio. Yeah.
Kipindi ambacho umekuwa solo artist umefanikiwa zaidi.
Namshukuru Mungu hata wakati ule nilifanikiwa pia. Yeah, ni 50-50. Yeah, ina balance.
Kipindi kile ulifanikiwa kwenye nini? Jina?
Kutengeneza jina pia ni mtaji. Kwa hiyo ya jina na mkwanja kidogo umepatikana.
Kimkwanja?
Yeah.
Watu wanasema Chege akabadilika alivyoanza kuwa solo, alivyokuwa kwenye kundi alipauka.
Hiyo ni mitazamo ambayo huwezi kupinga hata sasa.
Kama hela ilikuwa kidogo kwenye kundi.
Huwezi kupinga.
Mlikuwa mnagawana watu wengi sana ile ilikuwa inapatikana.
Maelezo ya watu wa nje ya box huwezi kuyapinga.
Lakini wewe kama Chege?
Mi nipo tu, nipo naona kote sawa, ndio maana nilikwambia na balance kwenye 50-50.
Kule ilikulipa, huku pia imekulipa.
Of course. Unajua mziki ni melody, mziki sio mtu kuwa ameanza lini au amemaliza lini. Mziki ni melody, mziki ni utunzi, mziki ni creativity. Kwa hiyo kama anaweza kucreate kitu, anaweza akafanya vizuri. Tuzo za juzi za Grammy, watu walitegemea atachukua Burna Boy, lakini hajachukua Burna Boy yetu kwa sababu ni msanii wa sasa. Amechukua bibi, sijui bibi gani wa wapi huko, mimi hata sikumbuki jina lake, lakini ni wa long time. Kachukua Grammy, tunzo kubwa duniani. Kwa hiyo anything can happen.
Na unachoamini bado nafasi ya Mandojo ipo?
Of course.
Wasanii ambao wanahisi kwamba si msanii tena ambaye yuko kwenye rotate wajipange.
Kabisa, na wajipange tena kwenye foleni.